Barua. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni barua kila mmoja wetu. Kwa sababu gani? Sisi zote tumeokoka na tumekiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Kwa hivyo sisi zote tumefanyika barua. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka tujue barua ni nini na kazi ya barua ni gani? Kazi ya barua ni mawasiliano ama nini nyingine? Unaweza kuwa hatuwasiliani, lakini nimeandika barua upelekewe kufikisha ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi zote ni barua, na sio barua tu, barua ya kufikisha ujumbe. Na ni ujumbe kutoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Sio kufikisha ujumbe. Kwa sababu gani? Sio jumbe zote unastahili kufikishiwa. Kuna ujumbe wa maana. Nilikuwa naona zile enzi za kitambo, kuna wenye walikuwa wanatumania barua, sisemi ni barua baya, lakini ilikuwa barua kutoka kwa, sio kutoka tu, inataka kusema nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna kategori ya barua. Kuna barua ya kutumwa na ujumbe kutoka kwa nani na sababu ya kutuma ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na tumeambiwa ya kwamba wacha tukasomeshe kuenenda katika kitabu chetu cha 2 Corinthians 3, 2 and 3. Inasema ya kwamba 2 Corinthians 3, 2 and 3 inasema ya kwamba you yourself are our letter written on our heart, known and read by everyone. You show that you are the letter from Christ, the result of our ministry, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not on tablet of stone, but on tablet of human heart. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanatuambia ya kwamba sisi ni barua, na sio barua tu, sisi ni barua ambayo ni ya Kristo. Na ukiona Kristo amekufanya barua, anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefanyika barua, kitu ya kwanza mtu anafanyika barua ni mtu ambaye ameokoka. Mtu hajaokoka hawezi akafanyika barua. Na ndiposa nimesema ya kwamba nikianzia, nataka nijue wenye wameokoka. Ndiposa ni wajue ya kwamba wao ni barua. Maybe kuna mwenye aliokoka lakini hajui ni nini. Aliokoka kwa sababu kuna wokovu, kwa sababu alisikia familia yao ya watu ambao wameokoka, alisikia soso yao aliokoka, alisikia mtu akiokoka anaenda juu mbinguni, anajua ya kwamba mtu akiokoka anabarikiwa na utajiri. Nataka tujue wewe ni barua ya aina gani na sababu ya kufanyika wewe barua, na Mungu alikuwa anataka kutimiza nini na wewe ukiwa barua. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akasema ya kwamba alikuwa anawaandikia kuambia kwamba na wao ni barua. Kwa sababu gani? Wamemfuata Kristo. Na ni barua ambayo haijaandikwa na kalamu. Maandiko yamesema sisi ni barua ambayo haijaandikwa kwa ink. Tumeandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama wewe ni barua, natumai Roho Mtakatifu ako ndani yako. Kwa sababu gani? Haya maandishi anataka kuandika, anaandika katika kibege ama ndani ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na itasomwa kwa njia gani? Kitu ambacho kiko ndani ya roho yako hakiwezi mtu aweze akakitazama akakisoma, lakini kupitia matendo unayoyatenda itaonyesha na wewe ni barua. Na wewe ni barua kutoka wapi? Na ninatumai ya kwamba Mkristo ambaye ni barua kutoka kwa Kristo amemuiga Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye ametumwa kutoka kwa Kristo ako na barua ambaye ametumwa na Mungu Baba kupitia kwa Kristo Yesu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Natumai kila mmoja wetu, sisi zote ni barua. Nataka mtu kama anajua yeye ni barua achukue mkono juu, ndiposa tujue sisi ni barua aina gani.
Yaweza kuwa mimi ni barua nilitumwa, lakini sikusomeka. Wakati nilitumwa, maandishi ambayo ilikuwa imeandika barua haisomeki. Sisi sote ni barua. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeona maana ya barua ni kuwasiliana, na barua inawasiliana na nani? Barua sisi tukitumwa kama barua, tunanenda kwa dunia ili wakaweze kutusoma, wakaweze kujua juu mbinguni vile kuko. Watu ambao ni wa dunia hawawezi wakashika hii Biblia kuisoma. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia, mtu ambaye hajaokoka hawezi akashika Biblia kuisoma. Hata akisoma anaisoma kama novel. Anatumai yule ambaye ameokoka ni Mkristo akuwe barua yake. Na ndiposa Paulo akasema ya kwamba nyinyi ni barua. Kuna mtu ambaye hajawahi shika hii Biblia na anaweza akakwambia ubaya wa wokovu. Hajawahi soma hii Biblia akasikia kuna ubaya wa wokovu, lakini anasema, anaweza akasema mabaya wa wokovu. Kwa sababu gani? Kuna barua alisoma. Na ninatumai ya kwamba sio mmoja wetu alisomwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mmoja wetu alisomwa akawa barua baya, akakosa kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa barua ya Kristo anavaa kuwa na mwangaza wake, anavaa kusomeka vilivyo. Sio barua ambayo unaishika kuisoma, lakini unajaribu kuisoma huelewi. Kwa sababu gani? Maandishi ambayo iko katika Biblia ninatamani kuisoma ili nijue maana yake, ili nijue, lakini mabarua haileti uwasiliano ulio bora. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kujua vile kwa Kristo kuko, lakini anataka ni for example, kuna mtu angetaka kujua ofisi ya Ruto vile iko, lakini hawezi akaenda, lakini wenye wako huko anaweza akasema kwa Ruto kuna kuanga hivi na ni kusmart na kuko sawa. Hata Ruto mwenyewe ni mzuri, mkikaa na yeye ni mzuri. Kwa sababu gani? Ameshaikaa na yeye, kwa hivyo anashuhudia ama anaongea uzuri wa State House. Kwa sababu gani? Amewahi enda huko, ako na confidence. Mtu ambaye hana confidence hawezi akanena kitu ambacho hakijui, labda kuiongelelea juu. Kama mtu hana confidence ya wokovu, hana, sio barua halali, hawezi akaongea, ataongea kistasta. Lakini naweza nikasema kwa huko vile kuko anaongea, hana ukweli wa huko. Na ndiposa mtu ambaye ni barua, hata akisimama kushuhudia, ako na confidence ya kusema ya kwamba nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tumeandaliwa kikao juu mbinguni. Hata akiimba wimbo, anaimba akisema wito wito kwega wito ni matuini. Kwa sababu gani? Kwetu kwetu kuzuri, kwetu ni mbinguni. Ako na confidence ya kile ambacho ananena, ako na confidence ya makao ambayo ananena kuihusu. Mtu ambaye hana confidence ya uzima wa milele hawezi akaishuhudia, ako na doubt. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tujiulize, kwa sababu mimi ni barua, mimi ni barua halali, nimetumwa na nani? Ama nilitumwa nikakosa kufikisha ujumbe? Kuna wakati Habakkuk alikuwa analalamika kwa kile ambacho alikuwa anakipitia. Alikuwa anauliza Mungu, mbona watu wa dunia wanakaa ni kana kwamba wametosheleka, wanakaa vizuri? Hakutiwa nguvu. Aliambiwa andika maono yako kwa herufi kubwa ili watu wakaweze kusoma. Andika barua yako kwa herufi kubwa. Maybe barua zake zilikuwa na herufi kidogo. Kwa sababu gani? Zilikuwa imejaa malalamiko, ilikuwa imejaa doubt. Kwa sababu gani? Alikuwa anauliza, mbona watu wa dunia wanakaa wametosheleka? Lakini wakati aliambiwa aandike maono yake kwa herufi kubwa, ukiendelea na hiyo Habakkuk akasema ya kwamba ni kuona aliona akae mahali pake kama wachezaji mpira, ili aone Asifiwe. Sisi ni barua. Sisi ni barua ambao tumeandikwa watu wa dunia wakaweze kutusoma. Ningetaka tujiulize, mimi ni barua wa aina gani? Wakati ninanena, maneno yangu yaweza ikawa barua ya mtu ambaye ako katika giza, anapoisoma ajue ya kwamba na kuna mwangaza. Kuna mwangaza ninaweza nikaingia ndani yake ukanifikisha juu mbinguni kwa Baba. Maisha ninayoyaishi ni maisha ya takatifu ambayo mtu anaweza akayasoma na impendeze. Kama vile wakati tulikuwa tunasoma, kuna kitabu ungechukua ukisome, usikie unatamani kukisoma, usikie tu unapenda hiyo story. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kilikuwa kinakuvutia. Wacha tujiulize, kwa sababu tumeambiwa sisi ni barua. Uko na assurance ya kwamba mimi ni barua. Mimi ni barua ambayo imeandikwa na Kristo, nikaweze kusomwa na watu wa dunia, ili wakati wananisoma wakaribie katika ufalme wa Mungu. Jiulize, na kunena kwangu, kunena kwangu kunaakilisha barua. Kuwaza kwangu kunaweza kukawa barua ambayo itasomwa. Wakati watu wananisoma wanapata tafsiri gani? Kwa sababu tumeona ya kwamba barua ni mawasiliano. Ukiandikia mtu aende asome, anapata tafsiri ya kile ulikuwa unataka kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanakusoma tabia zako, ulituma ukiwa barua mzuri, lakini unaakilisha kuongea kwako, tabia zako, kuvaa kwako kunaakilisha barua ambayo imetumanwa na Kristo. Ujue kama hukai kama vile barua inasema, wewe sio barua. Unahitaji kuokoka ili ukaweze kukua barua ambaye inastahili kusomwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujiulize, tabia ninazotembea nazo, kuongea kwangu, uhusiano kati yangu na watu wengine inaakilisha barua ya Kristo. Kwa sababu ukiangalia mambo ya Ukristo, hakuna mahali Kristo alikwasa watu, lakini watu walimkwasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali Kristo alikwasa watu. Kwa hivyo ukae ukijua, kama nikikaa miongoni mwa watu ninawakwasa, mimi sio barua mzuri. Mimi sijatumwa na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuvaa kwako sio kuzuri, humwakilishi Kristo. Your relationship inanena sana. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yako inaakilisha barua ambayo imetumwa na Kristo. Kwa sababu gani? Tumeambiwa ya kwamba sisi ni barua ya kusomwa. Wakati watu wa ulimwengu wanataka kusoma, kwa sababu kuna watu ambaye waliokoka lakini hawakuokoka kwa sababu walisikia, walihubiriwa neno. Walisoma barua ya watu wakafurahishwa na mienendo, wakafurahishwa na tabia, mpaka wakasema ningetaka kukuiga kama mtu fulani. Barua yao ikavuta wengi. Barua yao ikavuta wengi. Wacha ujiulize, na kunena kwangu kunaweza kukawa barua ya kuvuta watu. Unajua sio barua zote unaweza ukasoma ufurahie. Kuna mtu anaweza andikiwa barua ambayo ni ya kukanywa jambo. Sio barua yote unaweza ikawa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha ujiulize, na kwa sababu nimefanyika barua, nimefanyika barua ya aina gani? Shetani anaweza akakuchukua akufanye barua. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anaweza akakutumia kama barua wakati unatenda maovu. Ulitumwa ukiwa barua mzuri na Kristo, lakini shetani akakubadilisha. Unanena ubaya wa wokovu na hutanena na mdomo wakati uko katika kwa Ukristo na hutendi ama hutimizi mapenzi yale Mkristo anafaa kuyatimiza.
Wewe ni barua ambayo sio halali. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha tujiulize, mimi ni barua ya aina gani? Wakati uliingia ndani ya Ukristo ulifanyika barua, unafikisha ujumbe. Unajua kuna wakati barua zilikuwa zinawekwa kwa posta, mtu anaenda, unangojea uitiwe barua, haifiki, lakini iko kwa posta. Ilikuwa inabidi mtu aiendee. Yaweza kuwa ulitumwa ukiwa barua, ukaenda ukadidimia pale kwa mashini, ukahataa, ukakwama pale. Badala ya ufikisha ujumbe, ulikuja ukafanana na ulimwengu. Wakinena hiki unanena hicho, wakivaa hivi unavaa hivyo hivyo. Unataka kufanana, unakosa kukua barua. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tujiulize, sisi ni barua wa aina gani, ya aina gani? Ninaposomwa, Yesu nimeokoka, Kristo ni Bwana. Paulo tumesoma tukaona ya kwamba aliwaambia ya kwamba wakafanyike barua. Na sio barua tu, barua ya kusomwa. Tabia zako ama tabia zangu, watu wakizisoma wanainterpret aje ama zinawavutia? Vile ninavyonena, vile ninavyowaza, ninawaza kama barua. Kuna wakati Petro, wakati wanafunzi wa Kristo, Yesu alikuwa ako karibu kusulubishwa, wanafunzi walikuwa wanachapwa. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Petro, mpaka nikaadibaya kwani alikuwa anakaa aje. Wakati ule akapatwa na watu wakamwambia ya kwamba na wewe sio mmoja wa Kristo, na si wewe unakaa ulikuwa mmoja mfuasi wake. Akasema hapana, mimi sikuwa mfuasi wake. Akaambiwa wewe hata kuongea kwako unaongea kama wao. Nikajiuliza, kwani alikuwa anaongea aje? Yeye anamkana, anasema mimi huyo simjui. Anaambiwa hata kutembea kwako, mpaka kutembea kwa Petro alikuwa anatembea kama mfuasi. Sisi tunaweza tukatembea kama barua, mpaka kunena kwetu, hata kana kwamba hatusemi kabla ushuhudie, watu wanasema na huyu ameokoka, na huyu mama naona kama hata kana kwamba hajashuhudia. Mama ambaye anaishi katika mlango fulani huwa naona kama ameokoka. Mama ambaye, mzee ambaye ninaonaga mahali fulani, huyo tu anakaa kuokoka. Yaani unakaa barua hata kana kwamba hujafunguliwa, tayari matendo yako, kuongea kwako kumejifungua. Imagine Petro hajasema yeye ni mfuasi, anamkana kwa midomo, lakini anaambiwa hata kuongea kwako, hata kutembea kwako, wewe ni barua gani? Kabla unajua wa dunia hawezi akasoma roho. Hata mimi nikikuangalia siwezi nikakusoma, lakini kile ambacho utatoa, kwa sababu maandiko inasema kile kinatoka ndani yetu hicho ndicho kinatunajisi. Sio kile tunakula, kile kinatoka ndani yetu. Wacha ujiulize, na mimi ninaweza nikashuhudiwa ya kwamba mimi ni barua ya Kristo ambaye nimetumwa ili nikaweze kuleta ujumbe ya kwamba wamama wanaokoka, wanakombolewa. Wazee, mimi ni mmoja wa wao, ninaweza nikashuhudia ya kwamba wazee wanaokoka na wanakombolewa, wanaacha pombe, wanaacha mambo ya dunia. Ninaweza nikashuhudia ya kwamba mimi ni mmoja wa mama ambaye wanaweza wakasema wamama wanaokoka, wanakombolewa, wanawekwa huru. Mimi ni mmoja wa vijana, ninaweza nikashuhudia ya kwamba vijana wanaokoka na wanarudisha utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni barua ya aina gani? Kuongea kwetu, kutembea kwetu, mienendo yetu, kuvaa kwetu kunaweza kukasomwa barua. Hata kabla sijasema na nimeokoka, Kristo ni Bwana, watu wanasema nilijua tu umeokoka. Huwaga naona hata kabla hujasema, mimi nilijijasia ya wewe umeokoka, na yule mama ameokoka, yule mzee ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Sio lazima barua ifunguliwe. Sio lazima.
Kuacha utangulie kimienendo yako, kitabia zako. Paulo alikuwa anajua ya kwamba kuna watu ambaye hawatashika neno, lakini kupitia sisi barua, kuna maandiko ingine inasema ya kwamba we are the salt of the world. Sisi ndiye chumvi ya dunia, na chumvi ikikosa ladha, chumvi ikikosa ladha haiwezi ikakuwa chumvi. Hata chakula, hata iwe ni chakula ya aina gani, ukizidisha chumvi utaitupa. Utajaribu kuila lakini unasikia lakini imezidi. Sisi ndio chumvi ya dunia. Watu wa dunia wakituramba wanasikia utamu wetu, wanakaribia kwa Yesu. Si ati watu wa dunia wakikuramba ama wakikuonja wanakuja kwako, wanavutiwa na ufalme, kwa sababu sio wewe umejituma, ni Kristo amekutuma. Wakati wamekuonja, wamesikia na huyu mama nimesikia, ningetaka relationship yake, nataka kukaa na yeye. Wakati niko pamoja na yeye ninasikia niko na amani. Wakati amekuonja, umemvuta katika ufalme. Lakini wacha ukue wewe ni mtu ambaye ni mwenye kuvuruga, ni mwenye tabia, ni mwenye kunena, utakuwa tasteless. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo wacha tujiulize, na mimi ni chumvi wa aina gani? Kwa sababu gani? Sio chumvi tu. Maandiko yanasema na chumvi ikikosa ladha inatupwa. Chumvi ikikosa ladha haijaanza kuitwa chumvi, lakini ni ikikosa ladha. Kwa hivyo kuna kukosa ladha kwa chumvi. Kwa hivyo ni kushughulikia kile kinafanya chumvi ikose ladha. Yaweza kuwa uko mzuri, lakini kuna mahali tu panafanya wewe ukose ladha. Hapo ndipo panastahili kushughulikiwa. Kila mtu anajijua na anajielewa. Mimi ni chumvi wa dunia, lakini ya kurambwa, ya kuonjwa na dunia, lakini kuna mahali hii nikiachilia nitakuwa na ladha. Nikiacha hiki sasa niamue, ninaweza nikawa ladha. Nikiondoa msaha, nikiondoa masengenyo, nikiondoa usherati, nikiondoa hiki, nikiondoa chuki, nikiondoa wivu, ninaweza nikawa chumvi ambaye iko na ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiondoa fitina, naweza kuwa barua ambaye itasomwa. Nikiondoa usherati, naweza nikawa barua ambaye watu wa dunia watanisoma na wakubali kukaribia Kristo. Imagine Kristo anakufanya barua ili ukaeneze Injili, ili ukaweze kuvuta watu kukuja kwake. Ako na access ya kuendea mtu, lakini anatutumia sisi kama daraja, na sisi ni wa maana, na sio ni heshima kubwa. Yaani Kristo anatufanya barua, ametuaminia wokovu, ametuaminia Roho Mtakatifu ya kwamba kupitia sisi wetu wengi wataokoka. Na situkubali kukuwa barua ambaye ni kamilifu. Wacha kila mmoja wetu ajiulize, na ni wapi sijakuwa barua ambaye ni kamilifu? Ni wapi nimepungukiwa? Ni wapi ambapo watu wa dunia wakisoma watastasta, watasema huyu ameokoka, lakini wokovu ni mzuri, lakini uimbaji ni mzuri, lakini wachungaji ni wazuri, lakini hiyo lakini hiyo inafanya wastase kuliko kusoma straight. Wacha tushughulikie hiyo, tukue barua ambaye itasomwa na watu, watu tamani. Paulo akawaambia ya kwamba sisi ni barua ambayo imeandikwa na sio kwa kalamu, kupitia Roho Mtakatifu. Tukitaka kukua barua ambayo ni kamilifu, tukubali Roho Mtakatifu atushughulikie, atoe kile ambacho anaona ni kichafu. Kwa sababu mwimbaji akaimba akasema ya kwamba Roho Mutheru ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra. Mwingine akaimba, kuna ingine tulikuwa tunaimba kitambo, kinyai kinyai mũtongoretio nĩ Roho, Kinyai kinyai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtikerirĩrie merirĩria ma mwĩrĩ, na mũtikerirĩrie merirĩria ma mwĩrĩ. Wakati tunatembea, tutembee tukiwa ndani ya Roho, lakini tusitamani yale mambo ambayo mwili unatamani. Mwili unatamani mambo ya dunia, naye Roho anatamani hiki, ili ukaweze kufanyika barua. Wakati unafanyika barua, mwili unatamani hiki, unajipata wewe ni barua lakini husomeki. Na ndiposa unasikia watu wakisema, na yule ambaye anasema ameokoka, mimi kama wokovu ni wa kina fulani. Na watu wa dunia wanakosa kujua wokovu sio wa hao, wokovu ni wa Kristo. Lakini wanadamu kwa sababu gani? Tumefanyika barua. Kama hatungefanyika barua, hawawezi wakasema na uimbaji ni ule wa kina fulani. Lakini kwa sababu tayari tushafanyika barua, lazima watusome, lazima watimize neno. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatuiga kwa sababu gani? Watimize neno. Sisi ni barua. Kwa hivyo tukubali tushughulikiwe na Roho Mtakatifu. Ule udhaifu ambao tuko nao ushughulikiwe, uwekwe chini, ili tukaweze kuwa barua ambayo ni kamilifu. Na hatutasema tutaanzia leo. Tuambie Mungu, kama sijakuwa barua ambaye ni kamilifu, yaweza kuwa kunena kwangu, yale maneno nimekuwa nikiyanena yamenifanya nisikuwe barua kamilifu. Yes, ninaingia kanisani, ninaabudu wengine wakiabudu, ninasifu wengine wakisifu, ninapiga magoti wengine wakipiga, lakini sifanyiki barua. Kwa sababu gani? Tulitumwa kama barua. Maybe wewe kuna karama ulipewa ikiwa barua ya kupelekea mtu ambaye ako gizani. Kuna karama iko ndani yako, yaweza kuwa ni uimbaji. Mungu akikuachilia, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, kuna wimbo ambao unaweza ukaimba, mtu ambaye ako katika giza avutwe nayo. Uko na karama ya uombaji, wakati unaombea watu wako katika giza wanapata kukombolewa. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema walio na roho waombee wale ambayo hawana. Yaweza kuwa wewe ni barua ya kuworship. Wakati unapiga magoti una worship, watu wanavutiwa, wanakuja katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo ambalo linakufunga. Wewe jiulize, ni nini hicho kinazuilia barua yangu kusomeka? Watu wanapoisoma wanakosa kuielewa. Watu wanakosa kuelewa wokovu wetu. Kwa sababu gani? Barua yangu haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ajichunguze. Yes, mimi ni barua. Lakini yaweza kuwa wakati watu wanatazama wokovu hawawezi kunisoma, haelewi mambo ya mbinguni kwa sababu wanaona utofauti. Watu wanasema kwa Mungu kuna upendo, lakini huyu ambaye ni barua hana upendo. Watu wanasema kwa Mungu hakuna chuki, wakati wanakuja kwangu wanaona chuki, na tena nimemwakilisha Kristo. Watu wanasema kwa Mungu hakuna usherati, lakini wakikuja kwa yule ambaye anaitwa ni barua, ni mwenye usherati, ni mwenye masengenyo, ni mwenye fitina. Watu wanakosa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujiulize, sisi ni barua ya aina gani? Wakati tunasomwa, tunafikisha ujumbe kutoka kwa Baba. Kuna watu wataghadhabiwa, Yesu atauawa, lakini kuna watu wataulizwa damu. Ezekiel 37 inasema ya kwamba nimeweka anaitwa bawabu katika malango, lakini bawabu nikimpea apige ni tarumbeta, akose kupiga, wale watu watauawa, lakini damu yao wataulizwa. Mwenye aliwekwa kama bawabu wataulizwa. Lakini kama nilikuweka kama bawabu na ulipiga ni filimbi, hata kana kwamba hawakusikia, wewe ulipiga tarumbeta. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha barua yako ipige tarumbeta. Bwana Yesu asifiwe. Wakose kusoma ama wasome, bora barua yako ikuwe ni barua ambayo inasomeka, wokovu wako ukuwe kamili. Wataulizwa, unasema wakati ulikuwa kijana hungeokoka, vijana walikuwa wanaokoka na wanadunisha, si fulani aliokoka. Unasema mama angedunisha.
Wokovu kwa sababu alikuwa na mume. Si kuna mama fulani ambaye aliokoka na alikuwa na mume na akashinda. Unasema waume hawezi wakaokoka na wakasimama, na si fulani aliokoka na akastahimili. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ukuwe barua ambayo inasomeka, watu wakiitazama wanakutamani. Wacha tujiulize, mimi barua yangu tangu niliokoka, yaweza kuwa kuna jambo nilitenda, watu walikuwa, nilikuwa nimesimama vizuri, lakini kuna jambo nilitenda, barua yangu ikakosa kusoma vilivyo, nikamwaibisha Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo ambalo nilitenda wakati nilikuwa nimesimama, wakati nilikuwa miongoni mwa watu ambao ni wa dunia. Mimi ninajulikana nimeokoka, lakini katika miongoni mwao hawakusoma barua yangu. Maybe Mungu alitarajia katika kikundi ambacho ulikuwa kati yao, wewe ndio utasoma kama barua, wengine waokoke. Lakini ukiwa miongoni mwao kama barua, unajua unaweza ukatumwa katika kikundi cha watu ambao hawajaokoka ama watu wa familia. Ukuwe tu ni wewe umeokoka, uwekwe tu kama barua. Watu wa familia wajaokoka, lakini wewe uko hapo kama barua. Hawatasoma Biblia, hata hawana wakati wa kusoma Biblia, lakini waseme na fulani wetu aliokoka, na fulani wetu amebadilika, na mimi ningetaka kufuata huyo Mungu wake. Ukafanyika barua, lakini hukuwakilisha Kristo kama barua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu naweza kuwa katikati yao hawana wakati wa kushika Biblia, maybe ni kwa biashara. Wewe ndio barua ya Kristo, maneno yako ndio barua. Wewe maybe ni maneno yako yanapotewa. Vile utajibu uwakilishe Kristo, vile utatatua hili jambo umwakilishe Kristo. Katikati ya boma, kati ya mume na mke, unajua kukosagi mavurugano. Maybe wewe ndio unawekwa na Kristo kama barua. Watu ambao wanaishi pamoja wanakaa kama mafuta ambao inatiririka. Yaani unanena neno ama matendo yako yanamwakilisha Kristo, ukakosa kusomwa kama barua kamilifu. Ambia Mungu, mahali ambapo ulinituma kama barua nikakosa kuelewa. Unajua unaweza kosa kuelewa kwa kutojua. Maybe ulikuwa umetumwa hapo ukakosa kuelewa, ukaenda miongoni mwa watu wanakunywa wakanunua. Maybe Mungu alikuwa anatarajia unene mambo ya pombe, na unajua pombe ni mbaya, hata kana kwamba tunaikunywa, hata kana kwamba mnaitumia pombe. Kuna mahali nasema ya kwamba njohi haina njohi ndere mwalimu. Kuna mahali nisoma ni proverb ambayo inahusu ubaya wa pombe. Maybe Mungu alikupeleka pale kama barua, ukakosa kunena jambo, ukanyamaza, ukapata watu wanapigana. Badala usimame kati ya wao, kuna eneo uliegemea, ukakosa kusimama kama mtatuzi mwema, ukakosa kuleta amani, ukaleta wasi, ukaitwa na watu walikuwa na shida. Badala utatue, kuna mahali uliegemea, ukakosa kuwa barua. Kuna mmoja aliona, lakini atakana kwamba ameenda pande yangu, mi ndani yangu najua ni mimi nilikuwa mwenye makosa. Ukakosa kusimama. Maybe ulikuwa umetumwa hapa ukiwa barua uwakilishe Kristo. Hebu jiulize, wakati ninatumwa, wakati Kristo unaniona, ninapeleka ujumbe gani? Mimi ni barua yako. Naweza kuwa ninafikisha barua vile ambavyo hujaandika, kwa sababu barua ni kutumwa, inatumwa, sio kujiandika. Hutapeleka maneno yako, ni kuandikwa. Barua ikiandikwa, inaandikwa na Kristo. Kazi yako ni kupeleka, lakini matendo yako ndio itapeleka barua. Kwa sababu we gani? Wewe ndio unajua Kristo. Acha tujiulize, wakati ninapeleka barua, na ujue barua ni matendo wa Mungu. Wewe ndio unasema vile kwa Mungu kuko, kunena kwako, tabia zako, mienendo yako inawakilisha Kristo. Wakati ninahusiana miongoni mwa watu wale wengine, mimi ninawakilisha Kristo. Watu wanasoma barua gani? Kuanzia leo tukae tukijiuliza, kwa sababu gani bado tuko na muda? Maybe kuna huko unajijua, unajielewa, umejielewa ya kwamba wewe ni barua ya Kristo. Hata ukiona mahali pale pata shida itakuja, mimi nikiona na pale pataleta shida, Huwa naepuka kwa haraka sana. Hata kama tulikuwa tunaongea, nione na hapa tukiendelea shida itakuja, heri ninyamaze kuliko niendelee ikuwe wazi. Inafika mahali heri uite mjinga, lakini ukuwe ukijua wewe ni mjinga wa Kristo ambaye ni barua. Heri waambiwa hujui, lakini unajua Kristo. Unaweza kujua ya dunia, lakini ya juu unajua. Unakosa kuelewa sana mambo ya kidunia, wewe ndo heirire, lakini kuna yale unajua. Heri ukose kutambulika na watu wa dunia, lakini utambulike juu mbinguni. Lakini usitake kutambulika kama barua ya dunia na mbinguni hutambuliki. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu, ninapomalizia, tujiulize, na mimi ni barua gani? Wakati ninasoma na watu ambao hawajaokoka na wale ambao walikuwa wameokoka imani yao ikaenda chini, wananitarajia mimi kama barua, wananiona aje? Mienendo yangu ni barua yao, kuongea kwangu ni barua yao, kuvaa kwangu ni barua. Watu wanatazama kwanza wenye wameokoka. Mbona unaona watu wa dunia wakifanya mambo, watu wakibiri kuwekwa kwa TikTok, kwa mitandao. Wacha uone Mkristo ametenda jambo. Wengine ni pastor, mwimbaji. Kwa sababu gani? Wanakimbizwa kuwekwa kwa sababu hata kwa gazeti. Kwa sababu gani? Mungu amewaita chumvi. Sisi ni mwangaza. Wanatarajia tukue mwangaza. Kwa hivyo wakati utaleta giza unajipata umeanikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hawezi wakaanika giza yao. Si ni giza kwa giza. Lakini sisi tunaitwa mwangaza. Sisi tunaitwa barua. Tukiteleza kidogo unajipata tumeanikwa. Kuna wakati nilikuwa najiuliza, mbona wanakimbia kuanika kama ni mwimbaji, kama ni mchungaji, kama ni mtu ameokoka. Lakini nikakuja kujua ni kwa sababu mimi ni mwangaza. Kuna doubt wako nazo kupitia mwangaza ulio ndani yao. Wana doubt na huu ni mwangaza, mbona uko? Wanaweka question mark. Wacha watu wanatusoma wasiwe wanaweka question mark. Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali wamekuwa wakiweka question mark, wacha sasa tukubali kukua barua ambaye ni kamili, na tukitumwa tukubali kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Tubarikiwe sana. Natumai ya kwamba kuna kile tumeshika na kuna vile tumeelewa.
Organization for the light is